Mtazamaji, tuangalie katika sekta ya elimu mkoani Dar es Salaam ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Saidi Meck Sadiki amesema mkoa wa Dar es Salaam unakabiliwa na upungufu wa zaidi ya vyumba vya madarasa 5,000 pamoja na upungufu wa madawati 68,000.
Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, mkuu huyo wa mkoa wa Dar es Salaam ametoa ombi kwa wadau wa elimu na wapenda maendeleo ya mkoa wa Dar es Salaam kuelekeza misaada yao katika kuinua sekta ya elimu nchini. Taarifa zaidi ya mwandishi wetu Nora Uledi inasomwa hapa studio.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Saidi Meck Sadiki akizungumza na waandishi wa habari, kubwa ni kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu mkoa wa Dar es Salaam, ikiwa ni pamoja na suala la elimu na usafi wa mazingira, ambapo amesisitiza kuwa bado juhudi zinahitajika ili kupambana na upungufu wa vyumba vya madarasa na madawati uliopo hivi sasa.
Lazima tufike mahala tunapata mwarobaini ya kudumu. Mwarobaini ya kudumu ni kujenga madarasa. Hayo ni mapungufu hayo niliyoyasema. Na nimetoa wito kwa viongozi wa maeneo yote manispaa zetu za Dar es Salaam kuhakikisha wanaendelea kupata maeneo ya kujenga shule mpya. Wasigawe maeneo yote, wasiwe na tamaa ya kugawa maeneo ya kujenga viwanda ya kuuza viwanja vya makazi na viwanda na kadhalika. Wasikimbilie fedha. Sasa waanze kutenga maeneo, kama yanahitaji fidia walipe fidia mapema, ili tujiweke katika mazingira mazuri ya kuwa na maeneo ya kujenga shule au kupanua shule. Sasa hivi hali ni mbaya.
Katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amezungumzia ziara ya kikazi ya Rais wa Jamhuri ya Vietnam Truong Tan Sang ambaye atawasili nchini kesho saa 2:30 usiku katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kulakiwa na mwenyeji wake Rais Dr. John Magufuli.
Nimepata heshima ya kutembelewa na Rais wa Jamhuri ya Vietnam Mheshimiwa Truong Tan Sang. Mgeni wetu baada ya kukagua vikundi vya ngoma na burudani ataondoka kuelekea hoteli ya Hyatt kupitia barabara ya Nyerere, Railway, Gerezani na Sokoine Drive. Kesho yake tarehe 9 mwezi wa 3 2016 atapokelewa rasmi sasa Ikulu na kupigiwa mizinga 21 na atakagua gwaride maalum iliyoandaliwa kwa ajili yake viwanja vya Ikulu Baharini.
Mkuu wa mkoa pia amezungumzia maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambayo yataadhimishwa katika viwanja vya Biafra Kinondoni jijini Dar es Salaam na kuambatana na maonesho ya vitu mbalimbali kutoka kwa wajasiriamali yanayofanyika katika uwanja wa Mnazi Mmoja.
Lengo kuu la taarifa hii ni kukumbushana wajibu wa kila mmoja kushiriki kupitia maadhimisho haya kuweka mkakati zaidi ya kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazowakabili wanawake kuanzia ngazi ya kaya hadi ngazi ya taifa.
Amewataka wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam kujitokeza kwa wingi katika maadhimisho hayo na kuzidi kuifanyia kazi kauli mbiu ya mwaka huu ya 50 kwa 50 ifikapo mwaka 2030 tuongeze jitihada. Upendo Wela, TBC, Dar es Salaam.